Nimekuletea wanawake watatu wenye ushawishi mkubwa, lakini pia ni wanawake ambao wanafanya music, ambao wana ushawishi mkubwa, wana inspire young generation. So kaa hapo hapo ili kupata info zote na updates. Make sure unaendelea ku turn on your notification pale YouTube kama East Africa TV, lakini pia make sure unaendelea kufollow page zetu East Africa TV ndio the place to be. So namba moja ni Yemi Alade. Amekuwa akifanya vizuri sana by the way. Everything in her is dope. Amewekwa kwenye orodha ya wanawake wenye ushawishi mkubwa barani Afrika ambao wanafanya music. By the way, miaka yote imekuwa ni miaka mizuri kwa Yemi Alade sababu ngoma yake ya Johnny imeendelea kudominate na imekuwa ndo ngoma ya kwanza ya mwanamke kutokea Afrika yenye views wengi sana, akiendelea kuchuana na wanaume by the way, so it's a good stuff. Lakini pia Yemi Alade hata kama anaweza akakaa mwaka mzima asitoe ngoma, kwa yeye anasema kwamba ataendelea tu kufanya music kwa sababu ndo the only place ambayo inamweka safe. Amekuwa na rough days, lakini anaendelea kuendelea kupambana na mpaka sasa hivi anaendelea kuinspire watu wengi sana, especially wanawake when it comes to music by the way. Na mkoti tu Zuchu, kuna kipindi alishia kusema kwamba Yemi Alade anamuinspire sana kwa kitu ambacho anakifanya, kwa jinsi alivyo, signature look and everything. So nataka nikuambie kwamba ameshafanikiwa kupata tuzo nyingi sana na ameshakuwa judge wa mashindano tofauti tofauti ya kutafuta vipaji. Na hata hivyo tu, to make the story short, ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa sana, sio tu Africa lakini hata nje huko kuna baadhi ya watu ambao wanamwangalia Yemi Alade. So big shout out to my girl Yemi Alade kwa kuchukua hii nafasi ya kuwa mwanamke mwenye ushawishi mkubwa sana ambaye anafanya music kwa sasa hivi, na anakuambia tu ameshafanya ngoma zake nyingi sana ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kwenda viral. So big shout out to her. Namba 2 ni Angelique Kidjo. Angelique Kidjo ni mwanamama ambaye anafanya mziki wa tofauti. Watu wengi wanaweza wakaanza kudefine mziki ambao anafanya Angelique Kidjo. By the way, ni mziki ambao uko super dope na pia ni mwanamziki ambaye yuko vizuri ile mbaya, kwa sababu ana inspire watu wengi sana kuendelea kuamini kitu ambacho wako nacho ndani yao, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaendelea kubadilika au wanabadilika wakiona tu mtu fulani anafanya kitu fulani. So Angelique Kidjo amekuwa ni mwanamama wa tofauti sana, kwa sababu muziki wake wa kitofauti ndio umezidi kuendelea kumpeleka mbele na yeye kuendelea kushinda tuzo. Ana tuzo by the way nyingi sana kubwa, ana tuzo ya Grammy, ana tuzo ya BET, lakini pia ana tuzo nyingine kubwa, na anaendelea kuwa mwanamama wa kwanza ambaye anafanya kolabo na vijana. Mtu kama Burna Boy anaendelea kufanya naye kazi nyingi, lakini pia Davido, Wizkid ni watu ambao watu wengi wanawaangalia. So big shout out to Angelique Kidjo kwa sababu ni mwanamama pekee ambaye anaendelea na ushawishi mkubwa especially kwa watoto wa kike. So namba 3 ni Tems kutokea Nigeria. Amekuwa na wakati mzuri sana by the way, lakini pia ukiachana tunakuwa na wakati mzuri sana kwa mwaka 2022, 2023, ni mwanamke ambaye ameanza mziki, ameanza vizuri kwa sababu ana tuzo ya Grammy, lakini pia anaendelea kushawishi watu wengi. Nataka tu nikupe story fupi ya Tems. Bwana Tems alikataliwa na maproducer wengi Nigeria track zake wakati anaanza mziki. So yeye akaamua kujifunza production nzima ya audio. Mpaka sasa hivi yeye pia ni producer. Na ukiangalia washikaji wengi sana ni kitu ambacho wanacho, especially ma producer. Unaweza ukaenda studio mtu akakukatisha tamaa alafu ikawa like that. So never lose hope. Your game is on. Put your strength on. Endelea kuvaa magwanda, endelea ku work hard as it is. Endelea kusema I can do it kwa sababu wewe ni mwanamke. Endelea kuendelea kusurvive, endelea kutafuta kwa sababu ya mtu ambaye anaendelea kukutegemea, mtoto wako, mama yako, familia yako. So endelea kufight kama Tems, Angelique Kidjo pamoja na Yemi Alade kwa sababu hawakukata tamaa. So keep the fighting game on. I love you my people. Ananitaga Medusa, lakini make sure unaendelea kusikiliza East Africa Radio, unaendelea kuangalia East Africa TV. I love you. Mwah.